Wewe nakwaje Tundamani?
Fresh nakwaje?
Poa, miaka 2 imepita tangu Sama na Kiba washirikiane kuweza kuisaidia jamii kupitia vitu kama hivi, kuandaa mashindano kama haya.
Yeah. Yes.
Lakini pia siku hii ya leo Alikiba ameshindwa kwa mara ya kwanza, na wewe ukiwa kama timu Kiba, leo unajisikiaje kwanza?
Yeah, tunajisikia furaha kwa sababu tunasemwa sana mnafungwa mnafungwa mnafungwa. Leo tumeshinda, nimeupokea vizuri ushindi wetu na tunawaambia watu kwamba sisi sio timu ya kufungwa fungwa tu. Kwa sisi tunaweza tukashinda pia. Leo tulikuwa tuna timu nzuri kwenye kuchagua selection ilikuwa nzuri pia, tulikuwa na timu bora, iko kitu kinachotusaidia.
Unadhani katika siku hii ya leo mmeweza kushinda katika sehemu gani? Kuwashika timu Samatta katika sehemu gani?
Ya midfield nzuri, strikers nzuri, beki nzuri. Kwa sisi kwa tuna mabeki dhaifu miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tumewachukua mabeki ambao wakatakuni. Kweli mchukua Mundo, tumechukua nani Ninja. Pale kwa hamna masiara kabisa. Ndio maana unakuta mpaka kipindi cha kwanza kimeisha bila moja moja bila. Uhakika kwamba tulikuwa tumeshashinda goli moja na vitu vilikuwa vinaendelea.
Kapteni, umekuwa mtu mzuri sana kwa upande wa Simba. Unazungumziaje Bernard Morrison leo ametangazwa kuwa mchezaji wa Simba na ameonyesha kitu chake pale uwanjani? Ukiwa katika miongoni ambao watu ambao wameshuhudia Morrison amesajiliwa Simba na wewe ukiwa kama pia ni miongoni.
Mchezaji mzuri ambaye hata mimi leo nimeona kwa kusumbua, nitamani upande wetu, lakini ndio hivyo Samatta kamuwai, lakini point kubwa ni kwamba mcheza vizuri na Morrison mchezaji mzuri na combination ya Simba ilivyokuwa iko vizuri na 100% kwamba mwakani kazi itakuwepo.
Una lipi kuambia wa Yanga? Mara Chama, mara Morrison, huko kuna Miquissone.
Yanga mimi nakwambia ikifika mechi ya Simba na Yanga wao wasije tu uwanjani. Walale tu wazimke, kwa sababu wanajua kinachotokea wanakijua. Hamna noma.